Halo Mr. Corona. Assalamu alaikum, vipi hali? Mbona hujakaribishwa, umesha settle tayari eh? Ile kama kiungwana tu. Pole sana na safari, ila hapa usikae, labda nikupe habari. Taifa halina raha, na sio sisi Tanzania tu, na mataifa mengine kote katika dunia. Kwa nini unaua watu kwa mamia na mamia? Cha kunishangaza zaidi, watu wasio na hatia. Hapa fanya uondoke bwana, nchi haina amani, si wa bara si wa pwani, mikoani, mipakani, na sisomi utoke hapa uende nchi za jirani. Na huku kwetu mwisho chumbe upande wa visiwani, umefanya mke na mume walale hawagusani. Hivi chanzo kweli popo au kuna siri gani? Mbona watu wanasema chanzo ni Marekani na wengine wanasema ile kuchana Qur'ani. Sitaki jua sababu au wapi ulipotoka, ninachotaka kukijua lini hapa utaondoka, wala sitaki kujua roho ngapi unazotaka, maana ingekuwa juu yangu hata moja usingepata. Hata kwa adui yangu simwombezee ufike, seuze swahiba zangu sipendi wataabike. Ukunje virago vyako hapa sipo, uondoke, ushindwe na uregee, usirudi tena utoke, biiznillahi taala. Mtu unaumwa na tumbo tu, ndugu wanakukimbia, unakuta hela ya dawa watu wanakuchangia. Na hivi ndivyo ilivyo hapa kwetu Tanzania. Leo umejileta wewe, si mzima atakufukia, na hakuna matibabu, mgonjwa wanamfungia chumbani, kifo pekee ndo tiba ya kumpatia. Kama tatizo ni popo, supu tunazojilia, ondoka na popo wako, Unguja na Pemba pia. Hatupati hata mwezi, siku tu ushatuua, kuzikwa na serikali usomewi hata dua. Hatupati hata hewa, kutwa tumeziba pua. Fanya bwana uondoke na popo wako chukua. Wameshawahi wenzio hapa Kasonde na Kisonono, kaja babako Ibola hatukumpa promo, unakuta hiyo malaria tu tunalala kama pono. Wamefanya hadi salamu tusipeane mikono. Wanasema mgeni akija mwenyeji ndo atapona, ila si mgeni wewe, fanya uondoke korona. Umewaliza Wachina wataki hata kukuona. Ghafla tumesambaa duniani kila kona, Marekani na Ulaya, mara ukajileta Kenya, mara juzi nasikia uko Arusha umeshapenya. Watanzania hatutaki hii, wazi tunasema. Tunakuomba uondoke na wala usirudi tena biiznillah. Mtanzania mwenzangu, fuata ushauri na saa. Hili janga tulionalo si la kufanya mzaa. Osha mikono yako kila dakika na saa. Epuka mikusanyiko ya vijiweni kukaa. Epuka mikusanyiko isiyo na manufaa. Tudumisheni usafi, uchafu sasa kataa. Ya Rabbi, tunakuomba utupatie shifa, tuondolee maradhi na kila lenye balaa ya Rabbi. Hiki ni kilio chetu Rabbi, tunaleta kwako. Wendo kimbilio letu, tunusuru waja wako. Labda tulipuuzia Rabbi maamrisho yako, ila leo tunatubu, sijida zote ni zako. Tuondolee hii hofu ya usiku na mchana, hofu ambayo mpaka sasa tiba haijajulikana, na wewe ndo dokta bingwa, zaidi yako hapana, na sisi ni waja wako Mola wetu Subuhana.
Pengine madhambi yetu yamekithiri kwa sana, yale ulioharamisha tumehalalishiana. Wewe ni msamehevu ya Rabbi, tusamehe tuliyoyafanya, na walotangulia ya Rabbi uwape janna. Amin.